Wilaya ya Magharibi A. Mkuu wa wilaya ya Magharibi A, ndugu Mwinyiusi Abdallah, amesitisha ujenzi katika kituo kipya cha kuhifadhia mafuta katika eneo la Mtoni. Farida Idi anaeleza zaidi.
Akitoa uamuzi huo, mkuu wa wilaya Mwinyiusi amesema agizo la kusitisha ujenzi huo wenye lengo la kuweka matangi ya mafuta limetolewa kipindi kirefu, lakini wamiliki hawajatekeleza.
Mimi sipendelee hili. Sasa hivi to stop. Kamanda, mpigie OCD mwambie angalieni hapa, kikiendelea tumefahamiana, itabidi muwajibike nyinyi sasa. Hili nashalieleza.
Akitoa ufafanuzi, fundi mkuu katika ujenzi huo ambaye hakutaja jina lake amedai kuwa hawajapewa taarifa yoyote inayohusiana na usitishwaji wa ujenzi huo kutoka kwa mamlaka husika.
Kama zinakuja kwa mwenyewe. Hapa kwetu sisi tuliokuweko hapa hazijafika, si tufanyeje?
Haya.
Kwa hii itakuwa kwako wewe kutuletea sisi, ina maana kwa mara ya mwanzo.
Mara ya mwanzo. Basi hamna tatizo.
Sisi tutakuwa tunakosa gani hapo?
Mkurugenzi wa mipango miji ndugu Mohamed Juma ameeleza sababu za kusitishwa kwa ujenzi huo kuwa tayari eneo hilo lina matangi ya mafuta, hivyo eneo lilobaki ni la hifadhi na halipaswi kutumiwa kwa shughuli yoyote.
Manake hapa ingekuwa kaja mkurugenzi tu peke yake sawa, kaja mkuu wa wilaya, amekuja mpaka rais, makamu wa pili ya rais amekuja hapa na akasema tusimame. Stili anaendelea, yani anaendelea hashughuliki kabisa. Hii ni yani haiwezekani. Tunasema sisi tu sasa tunaanza kuchukua amri, yani sheria tunazo, tutaparibu hapa na tunataka hawa mafundi wote waondoke kwa sisi. Kama alivyosema mkuu wa wilaya, wote waondoke. Ile eneo tunalifunga sasa hivi, tutaanza kulishughulikia. Maana sasa hivi inabidi tuoneshane nguvu, nani mwenye nguvu, yeye au serikali? Sisi na hizi serikali ina nguvu.
Eneo hilo linajengwa chini ya kampuni ya Zenji Pro Glass. Nikiripoti mimi ni Farida Idi wa ZBC.